يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب أطيافا تفنى، يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب أطيافا تفنى، يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب أطيافا تفنى، يا من تجهل معنى الدنيا وتداعب أطيافا تفنى. إن تنظر في نفسك حين قد تدرك علما ويقينا، خلجات قد تبدي أنينا أو حزنا يمتد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا خير من بكى لله وفي الله وفي سبيل الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، فإني أحييكم بتحية الإسلام الخالدة العطرة في الدنيا والآخرة، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani siyo mwingine bali kipenzi chetu si sote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Sayyid as-Saimina Muhammad, Sayyid al-Bakkaina Muhammad, atukutanisha fi firdausi al-a'la. Semeni pamoja amin, semeni amin, amin ya rabbal alamin. Na namuomba Allah jalla fi ula atubarikie siku chache zilizobaki katika Shaabani, na atujalie atufikishe salama na afya njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie min alladhina samu Ramadhana imanan wa ihtisaba, atujalie tuwe katika wale ambao watakao sali qiyam imanan wa ihtisaba, na aturuzuku mimi na wewe kabla tujafa tusali mara nyingi Lailatul Qadr. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, katika muhadhara wa leo tutazungumzia machozi, lakini siyo machozi yoyote, ni yale machozi ambayo yatakayokuletea furaha ya akhira, furaha ya duniani na kesho akhira. Ni machozi ambayo yatakuwa sababu ya kukuzimia mbele yako siku ya kiyama moto wa Jahannam na peponi ukaingizwa. Sintozungumzia machozi yatakayokuletea huzuni ya milele, kwa sababu hata watu wa motoni wanalia, lakini wanalia kilio kisichowafaa chochote wala lolote. Nazungumzia yale machozi yatakayokufanya dhalili, mnyenyekevu mbele ya Allah jalla fi ula na pamoja na Waislamu wenzako. Leo ndugu zangu Waislamu, fitna mbalimbali za dunia zimezipelekea nyoyo nyingi za Waislamu kuwa ngumu hadi macho yao yakapata ukame. Kwa hiyo yakawa hayanyeshi tena machozi, machozi ya kumlilia Allah jalla fi ula. Leo nazungumzia yale machozi ambayo yatakayokupeleka peponi, yatakuwa sababu kama utayatoa na ukawa mkweli katika kuyatoa kwako, basi yatakuwa sababu ya kukupeleka peponi. Maskini mwanadamu angelikuwa anaogopa ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyoogopa ufukara na kufilisika, basi angeenda peponi moja kwa moja. Angelikuwa mwanadamu anaogopa moto wa Jahannam na akimuogopa Allah jalla fi ula Kama anavyoogopa ufukara na kufilisika na kuharibikiwa, basi angekwenda peponi moja kwa moja bila hisabu. Lakini nyoyo, ndugu zangu Waislamu, zimejazwa dunia hadi ukimsimamisha mtu yoyote ule ukamuuliza, lini mara ya mwisho umewahi kulia mbele ya Allah? Wengi wao watakwambia hivi, kuna kulia mbele ya Allah? Wengi wao jibu lao litakuwa hata mara moja sijawahi kusimama wakati ninasali chozi au done moja la machozi likanitoka. Hali akiwa huyo unayemuuliza hakuna muasi usiku na mchana kama yeye, wala hajali madhambi yake, wala haogopi kwamba yeye ana majukumu makubwa lazima ayamalize kabla hajafa. Nyoyo zimekuwa ngumu, ndugu zangu Waislamu, na ugumu wa moyo ndiyo unayopelekea Waislamu wengi kukaukiwa na machozi kwa hayatoki tena. Kwa nini tulie, ndugu zangu Waislamu? Dawa ya kulia kwa nini? Kwa sababu Allah Jalla fi ula amewataja wanaolia katika Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi sana anazungumzia wanaolia na kwamba hao ndio watakaookoka. Sasa nataka tukuacheni hivi hivi muende akhira au mfe kabla hamjafa, msilie hata mara moja kwa ajili ya Allah Jalla fi ula. Hapana, ni wajibu kwetu sisi ndugu za Uislamu kuwa ni madai wenu, kuwa ni wahadhiri wenu, tukukumbusheni baadhi ya sunna ambazo Waislamu wa leo wameziacha kabisa. Mtu mmoja alikuwa anaingia siku moja msikitini, akamkuta mtu analia baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, analia huko anasali. Basi nafsi yake ikamuhadithia tu bila kutamka matamshi, nafsi yake, moyo wake ukamhadithia kwamba huyu analia, analia kinafiki, sio mkweli katika kulia kwake. Sasa huyu aliyekuwa kimdhania vibaya mwenzake alikuwa ni mtu qawamun billayl sawamun bin nahar, ni mtu mwenye kusali usiku qiyam kila siku na mtu mwenye siyam mchana. Baada ya kumdhania tu dhana mbaya mwenzake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimharamisha qiyam muda wa mwaka mzima. Utafikiri aliwekewa gundi abanduki pale katika kitanda chake, hakuna qiyam muda wa mwaka mzima. Unafikiri kulia waliaji wanaolia mbele ya Allah Jalla fi'ala hawapo katika ibada? La wallahi, bali wanafata sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni shujaa, jasiri, shupavu mbele za makafiri, lakini hakuna mlaini wa moyo kama yeye wakati anasimama mbele ya Allah. Kana yabki sallallahu alaihi wasallam, alikuwa analia. Walahu aziz ka azizul mirjali min albuka, akiwa anatoa sauti ya kulia, utafikiri ukipita karibu yake utasema ni sufuria linalochemka chakula ndani yake au maji. Alikuwa akilia sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani amewataja wanaolia na kwamba hao ndio watakaookoka. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, hawezi kusema kwamba watu walie hivi hivi ila kwa sababu watakuwa na daraja zao. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaofurahi furaha zitakazowasahaulisha mauti na kaburi na akhira. Katika surati Maryam mnakuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ndugu zangu Waislamu, akiwasifu hawa wanaolia, idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujada, wanaposomewa ishara au aya za mwingi wa rehma, wakaziona rehma za Mwenyezi Mungu namna gani zipo katika mtiririko wa aya baada ya aya, basi kuona rehma za Allah Jalla fi'ala, kharru sujada, huanguka wakiwa wamesujudu. Wengi wetu ndugu zangu Waislamu tunasujudu tunapopitia aya yoyote ile ambayo inazungumzia sajda au inatoa amri ya kusujudu, tunasujudu. Lakini kuna kitu ambacho kimekasoro kwa Waislamu wengi au asilimia kubwa ya Waislamu leo. Kitu gani hicho?
Idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujada, wote tunasujudu, lakini kilichokosekana kharru sujadan wabukia wabukia wabukia. Iko wapi hii? Wanasujudu wanaposikia aya za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, wanasujudu, lakini baada ya hapo kusujudu kwao kuna wapelekea wao kulia. Bukia hii haipo kabisa au haipo kabisa katika Waislamu wengi. Wanaposomewa ishara au aya za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma huanguka kifudifudi, au wamesujudu na wanalia. Sifa za watu watakaookoka wanalia wakiogopea nafsi zao kwa maasi waliomkosea Mwenyezi Mungu kabla ya leo. Maasi mangapi mimi na wewe tumeyafanya kabla leo, ewe Muislamu? Yakija akilini unasema ya Allahu, ya Allahu, ya Allah, haya madhambi tutastiriwa nayo vipi siku ya Kiyama? Namshukuru Allah Jalla fi'ala kwamba hadi leo amekustiri na mengi kabisa bila kulia. Lia kabla haujaliliwa, lia leo kabla haujalia katika moto wa Jahannam. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Lia leo kabla haujaanza kulia motoni. Kule watapiga makelele, watalia sana, lakini kilio ambacho hakitowafaa kitu. Watasema Rabbi, turejeshe tupate kulia duniani. Tulisikia kuna darsa la kulilia, tusimame katika misala na tuanze kulia. Turejeshe, tufanye mema, tuweke pahala pa riba, tuweke mema pahala pa utapeli, tufanye hivi pahala pa hili, tuweke hili. Lakini nini ndugu zangu Waislamu, khalidina fiha abada, washahukumiwa humo. Na anasema Jalla fi ula, wayakhiruna liladhqani yabkun wayaziduhum khushu'a, na huanguka kifudifudi huku wanalia. Wamesujudu na wanalia. Kwa nini? Ili ile kusujudu kwao au kulia kwao kutakuwa sababu kuwaongeza wao unyenyekevu. Ina maana, angalia katika maisha kawaida, ewe Muislamu, ukimkuta mtu ana msiba ulio mkubwa kisha hali, akili yako moja kwa moja itakupelekea kuambia kwamba huyu mtu moyo wake hamna mgumu kama yeye, si ndio? Ina maana kuna ugumu wa moyo. Asiyelia ana nini? Ana ugumu wa moyo, na sidhani kabisa kwamba inakusanyika zinakaa pahala pamoja ugumu wa moyo na imani na ucha Mungu. Ni vigumu sana. Sasa Mtume Muhammad, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi anasema nini? Ili upate kujua lengo la muhadhara leo utalipata katika hadithi hii. Anasema sallallahu alayhi wasallam, la yaliju nara, hato ingia motoni. Nani huu ya Rasulullah? Rajulun baka min khashyati llah, mtu ambaye atalia kwa kumuogopa Allah, atatoa machozi mbele ya Allah kwa sababu ya kumuogopa, kwa sababu ya kuogopea nafsi yake, kuwa dhalili mbele ya Allah. Akikumbuka yale madhambi, utamkuta pale kwa pale machozi yanamtiririka. Kwa nini? Sijui haya madhambi yatanipeleka wapi. La yaliju nara, hato ingia motoni rajulun baka min khashyati llah, mtu ambaye alilia kwa kumuogopa Allah, hatta yauda labana fi dhar, hadi maziwa yarudi katika kifua cha mama, maziwa yaliyotoka yarudi katika kifua cha mama. Ni kama vile katika hadithi nyingine, hadi nini? Kwa maana hadi ngamia apite katika tundu la sindano, ndio huyo mtu ataingia wapi? Motoni. Kwa hiyo ukilia, angalau Muislamu jidhumunie kitu katika vitu ambavyo Mtume amevisema kwa hadithi zilizo sahihi. Mtume kasema hatoingia mtu motoni kama atalie kwa kumwogopa Allah. Lia angalau mara moja katika maisha yako, lia, ililie nafsi yako, ililie nafsi yako kwa taksiri na madhambi ambayo saa zingine uliyafanya ukiwa unadhania allamul ghuyubi hakuoni katika wakati ule. Lilia nafsi yako. Na katika riwaya inahadithiwa kuhusu Nabiullahi Daud alayhi salam wa ala nabiyina salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Nabiullahi Daud, ndugu zangu Waislamu, siku moja Anamuuliza masala Mola wake jalla fi ula, akimuomba dua afafunuliwe jambo. Akasema nini Nabiullahi Daud akimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahi ma jazau man baka min khashyatika hatta tasila dumu'a ala wajnatayhi. Ya Rab, ewe Mola wangu, itakuwa nini thawabu za yule ambaye atakayelia kwa kukuogopa hadi machozi yakajaa au yakajaa uso wake mzima au mashavu yake yote mawili? Amelia hadi mashavu yake yakaroana na machozi. Nini zawadi yake? Utampa nini ya Rabbi huyu mtu? Akasema jalla fi'ula, akimjibu Nabiullahi Daud, jazauhu an uharrima wajhahu ala an-nar, zawadi yake ni kwamba ni uharamishe uso wake na moto wa Jahannam. Ina maana yeye mwenyewe ni haramu kuingia motoni. Wa an uaminahu min faza'i al-yawm al-akbar, na nimweke mbali kabisa, nimweke katika amani katika siku ya uoga ulio mkubwa, katika wakati watu, ndugu zangu Waislamu, wapo katika shida zilizokubwa. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, katika hali kama hizo watu wamezamishwa na jasho zao, watu wapo katika tafash na karbun adhim. Huyu aliyelia siku fulani kwa kumwogopa Allah, akalilia nafsi yake isije ikaangamia, yupo wapi? Wa an uaminahu min faz'i al-yawm al-akbar, nimweke katika amani katika siku ya uoga mkubwa, yeye asipate uoga, asiogope kabisa. Ndiyo zawadi yake. Nani huyu? Man baka min khashyati llah, atakayelia kwa kumwogopa Allah jalla fi ula. Falbuka, kumbe kulia ndugu zangu Waislamu, ibada ni ibada ambayo itamkurubisha mtu kwa Allah, tena itamzimia. Wewe ukitaka kuzima moto katika moto ya dunia hii unaizima kwa maji. Sasa wewe una maji katika mwili wako, ukiyatoa utazima mbele yako moto wa Jahannam. Unasemaje? Ndio maana akasema msemaji, ndugu zangu Waislamu, dhanbun aftaqiru bihi ilayhi ahabbu ilayya min ta'atin aftakhiru biha alayhi, dhambi ambalo litanifanya dhalili mbele yake, litanifanya nilie kwa nini nimemkosea, na lipende zaidi hilo dhambi kuliko ile taa ambayo najifakhirisha nayo mbele yake. Maana nini? Wewe una madhambi, wa kulluna dhalika almudhnib, na sisi ni sote wale ambao wenye madhambi. Hayo madhambi hayo ni sababu ya kufanya wewe uwe dhalili, kwa sababu wengi katika wale ambao wanaomuhesabia Mwenyezi Mungu taa zao, wengi wao wanaharibikiwa na thawabu za taa zao. Lakini anayekuwa dhalili daiman wa abada, afanye atakavyofanya, anajihusisha kwamba amefanya taksiri, wala hawezi. Lisanu halihi inasema nini? Allahumma rabbana ma abadnaka haqqa ibadatika, Allahumma rabbana ma shakarnaka haqqa shukrika, Allahumma rabbana ma hamadnaka haqqa hamdik. Ndiyo anavyoishi na ibada zake daiman, anajihusisha kwa taksiri ambazo amezileta mbele ya Allah jalla fi'ala. Sasa ile madhambi yake yamemfanya kuwa ni dhalili, akisimama mbele ya Allah jalla fi'ala huenda usimjue kwa vile uso wake unavyobadilika. Sisemi ndugu za Uislamu kwamba sisi hatulii, wallahi tunalia. Tunalia tunapofiwa na mpenzi, kama ni baba au ni mama au ni kaka au ni shangazi au ni rafiki au ni mpenzi. Lakini ikifika hali katika umma, ndugu zangu Waislamu, ummata Muhammad, ulizwe na filamu au na mpira, hadhi hiya almahzala. Unaingia katika nyumba kati ya nyumba ya Waislamu, unakuta nyumba zima macho mekundu, nyuso nyekundu na matisho na mafua. Wallahi ukiona nyuso zao unasema kuna msiba humu, ya imma baba wa nyumba au mtoto wao amefariki, ukiwaona kwa mandhari. Lakini utashangaa itakuwa kuwaje kuna msiba, kuna nyumba na sauti ya television unaisikia kwa mbali, nyumba hii vipi? Ukija kuuliza watu wanalia nini, sema ekta kafiwa au kafa.
Fa inna lillahi. Tunalizwa ndugu zangu Waislamu na filamu ektakafa au kafiwa na bibi yake, ektakafa au kafiwa, ndio hatushtuliwi na Qur'ani. Unapitia aya baada ya aya. Aya zingine ndugu zangu Waislamu zinagusia vizuri kabisa madhambi kati ya madhambi makubwa tunayoyafanya, na kwamba aya hizo zinasema watu wake wataangamia siku ya Kiyama, hakuna anayeshtuka. Tunaburudika na kusikia wasomaji wazuri wazuri wanaposoma Qur'ani, tunaburudika na sauti zao, sio yale wanayoyasema. Ndio maana nyoyo hazilainiki. Unamchagua msomaji wa Qur'ani kwa sauti yake, lakini Qur'ani yake huifahamu. Nyoyo zimekuwa ngumu. Mimi nikimsikia, wallahi, Muislamu mmoja sema nikimsikia Sheikh fulani mpaka ninapata usingizi. Qur'ani yenye kuamsha. Qum al-laila illa qalila qum faandhir. Qur'ani inalaza leo. Nyoyo zilivyokuwa ngumu, cha kuamsha kinalaza. Usione ajabu ewe Muislamu leo ukamkuta mtu amevaa Walkman, kijana kati ya vijana, ukimwona uso wake usema huyu mtu kafiwa, ameamua kusikiliza Qur'ani. Haki ya Mungu. Utaenda kumuuliza ewe fulani, au utampa pole kabisa ya msiba, pole umefiwa na nani? Alisema hapana, nasikia mwimbo sasa hivi, yani unansisimua na umeniliza mwimbo. Sio Qur'ani wala aya, lakini msomee pale pale, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, wala hashtuki. Zikingeni nafsi zenu na ahali wenu na moto wa Jahannam ambao kuni zake ni watu, watu, watu na mawe, wala hawashtuliwi. Tunalia, tunalilia mafilamu, tunalia, tunalia mpira tunapofungwa timu zetu. Kijana, ndugu zangu Waislamu, katika vijana wa Kiislamu, mtoto mdogo wa miaka 6 hadi 10 anaambiwa hebu soma Surat An-Nasri. Sikiliza mahzala, ummat Muhammad umefikia wapi ndugu zangu Waislamu? Anaambiwa soma Surat An-Nasr, anasema nini? Anajibu na kusema ikiwepo sura nyingine ambayo haina jina hilo nitaisoma, lakini An-Nasr sisomi kwa sababu siipendi timu ya An-Nasr mimi. Kama kuna sura inaitwa Al-Ahli au Al-Hilali au Yanga au Simba taisoma, lakini kusoma sura An-Nasr siisomi. Bali amerudi baba katika kutoka mpirani, ndugu zangu Waislamu, amerudi baba wa nyumba kutoka mpirani, amefungwa na ana mtoto mdogo nyumbani. Huyo mtoto anashangilia timu ile iliyomshinda baba yake. Amerudi nyumbani, baba ana tafash dunia nzima na hamu zake na karibu zake na tafash zake amezibeba kichwani. Sasa baba amerudi hivyo, ndugu zangu Waislamu, anamwambia mtoto yule baba anaingia tu nyumbani, ameanza kumtania ghalabnakum ghalabnakum. Unajua alifanya nini ndugu zangu Waislamu? Kisa kimetolewa hadi katika internet ndugu zangu Waislamu, kwa picha kabisa. Alikuwa na watoto wawili, kamchukua yule mtoto aliyemtania, kamtundika kwenye feni, kamnyonga, na yule wa pili kampa telefoni yake anapiga. Kamamrisha yule, manake yeye na mtoto mwingine wao ni timu moja, huyu dhidi yao. Yule aliyekuwa dhidi yao katundikwa kwenye feni kanyongwa, yule mtoto mdogo mwingine amechukua kamera akimpiga baba yake anavyofanya. Hali ya umma ndugu zangu Waislamu, tunalizwa. Ukiona mipira, ukiona hali za Waislamu waliofungwa mipirani leo, wallahi ndugu zangu Waislamu, wakifiwa na mama zao waliowazaa hawatolia vile. Tunalia, sisemi kama hatulii, lakini kipi kinatutuliza? Ndio masala. Ummu Ayman amelia ndugu zangu Waislamu wakati mtume amefariki. Anaambiwa, ya Ummu Ayman, unalia hivi, haujui kwamba aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu mtume wake ni bora kuliko haya dunia? Hivi haujui ya Ummu Ayman, najua wewe muumini kwamba mtume amekwenda kule kuliko bora kuzuri kuliko haya dunia, hivi haujui? Asema naam, najua, walakinani abki, lakini nalia. Kitu gani kinakuliza Ummu Ayman? Abki ala inqita'i alwahyi, kwamba wahi hatoteremka tena, hicho ndio kinachoniliza. Angalia Tofauti baina ya machozi yetu na machozi yao. Ebu ona mwenyewe na tahamaki, angalia vizuri kabisa tofauti baina ya machozi yetu na machozi yao. Ummu Ayman leo, ndugu zangu Waislamu, akiamka leo akafufuliwa aje kukuta ahfadu Umar ibn Khattab wa Aba Bakri wa Hudhaifa wanalizwa na mpira na ekta kafa au kafiwa, atatamani wallahi Ummu Ayman ardhi ipasuke, amezwe, arudi ardhini. Atasema wallahi batniha khairun min dhahriha, tumbo lake ni bora kuliko mgongo wake, nirudisheni kule. Ama tukisikia habari za waliotupita, ndugu zangu Waislamu, mtasikia ya ajabu. Wapo wale ambao ndugu zangu Waislamu walipokuwa katika sehemu wanazosali, iliwafika hao watu ndugu zangu Waislamu wanarowanisha sehemu ya kusalia. Ukikanyaga sehemu zile wanaosalia utafikiri kuna tope tope au kuna maji, utashakia ndugu yangu Muislamu. Wapo wale ambao wanaishi kawaida kabisa, lakini wanapokuja tajiwa tu moto wa Jahannam au kaburi au kifo, wanaanguka pale pale, wanazimia. Wapo leo hivi ndugu zangu Waislamu, zinapita aya na aya, tunazika, utafikiri tunazika mawe, hakuna anayezingatia. Bali watu ndugu zangu Waislamu, wakati wanabeba janaza, usione ajabu kabisa kwamba nyoyo zao hazishtuki na wakaanza kuzungumzia biashara za viwanja. Nyoyo zimekuwa ngumu ndugu zangu Waislamu, na ndiyo dalili ya ukame wa macho. Wapo wale ambao ndugu zangu Waislamu walikuwa wanaposikia adhana tu, anaweza kuwa amesimama na mwenzake wanacheka, ikiadhiniwa tu hayya ala salah, hayya ala falah, kila kitu katika mwili kinasisimuka, kwa sababu anajua nani anayemwita, sio muadhini, anayemwita ni Allah jalla fi'ala. Wapo wale ambao walikuwa wanapotawadha nyuso zao ya imma zipige manjano au wekundu. Ukimuona mbele yako labda huenda usimjue, ukimuuliza kitu gani kimekubadilisha ghafla ewe fulani, anakwambia hivi, atadri atalam baina yaday man sawfa aqifu ba'da qalil, hivi unajua baada ya kidogo takwenda kusimama mbele ya nani? Unajua wewe, unajua? Leo katika umma ndugu zangu Waislamu, imamu anasalisha salatu dhuhri katika rakaa ya tatu ambayo ilitakiwa asimame, na kuna wasalihina usahau nyuma yake. Katika rakaa ya tatu ambayo ilitakiwa asimame, anakaa tahiyatu na wote wanakaa naye, na imam anatoa salamu, hamna sujudi sahwi, wote wanadhania kwamba ilikuwa ya nne, kwa sababu kila mtu na 50 zake, sio imamu wao wala wasalihina, wote wanasali tatu na wanaona na wanauhakika kwamba wamesali nne. Dunia, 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 nyoyo zimekuwa ngumu kwa sababu hizi, ndugu zangu Waislamu. Sala isipotengemaa basi itaendelea hali kuwa ni hii hii. Anasema mwanamke mmoja, nimekwenda kumtembelea Al-Auza'i au mke wa Al-Auza'i katika maulamaa wakubwa. Anasema nimefika huko na baada ya kumsalimia mke wa Al-Auza'i nikapitia msala wa Al-Auza'i. Wakati ninapita pale nikaanza kuhisi kama vile kuna unyevunyevu au kuna maji sehemu ile. Nikamrukia huyu mwanamke mke wake kwa kumfokea, anasambia imekuwa aje ukaacha watoto wamekuja hadi wakatoa haja ndogo wakakojolea msalla wa nani? Wal Auza'i. Imekuwaje wameunajis msalla wa nani? Wal Auza'i, mke wal Auza'i. Ndugu zangu Waislamu, anajibu na kusema nini? Anasema hadha laysa bibaulin, hii sio haja ndogo kama unavyodhania wewe. Tallahi wallahi hadhihi dumuu al-Auza'i fi musalla, haya ni machozi ya al-Auza'i katika msala wake. Kabla kidogo alikuwa nasali, ndio umekuja wewe. Tumewahi kulia angalau mara moja, kutoa done moja lillahi fillahi na kumwogopa Allah na kuyaogopa madhambi yetu. Tumewahi ndugu zangu Waislamu? Tumewahi? Ndio masala ya kujiuliza. Ni machozi yatakayokuletea unyenyekevu, khashia, Kumuogopa jalla fi ula. Unaposimama mbele yake unampa takdiri anazostahiki. Unaposimama mbele yake unakuwa khadi'atun au khadha lillahi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema wama qadarullah haqa qadri, hawajampa Mwenyezi Mungu heshima anayostahiki. Na ndio maana unasali unatoka bila kupata utamu wa sala yako. Katika hadithi Abdullah ibn Shikhkhir, ukimzungumzia Mtume ndugu zangu Waislamu sallallahu alaihi wasallam na habari zake, au ukija kusoma sera yake utakuta kuna vitu viwili vya ajabu kabisa, lakini Mtume aliweza kuvikusanya na akawalea sahaba zake kwa hivyo hivyo, wakawa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu jiulize, vipi aliweza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanya baina ya anapokuwa na makafiri vitani, hakuna mkali jasiri kama yeye. Masahaba walikuwa wakizidiwa, wakifikwa na shida katika vita, walikuwa hawana mwingine wa kumkimbilia nyuma yake ila Mtume, wanakaa nyuma ya mgongo wake. Huyu shujaa wa mashujaa, na hatapatikana shujaa kuanzia alipoumba baba yetu Adam mpaka kiyama kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyid shujaan, bwana wa mashujaa wote, bwana wa majasiri wote. Masahaba wote wanakimbia nyuma yake, yeye ndio anawahami. Lakini na ukali wake mbele ya makafiri, aizzatan ala alkafirina adhillatun ala almu'minin, ndio wenye nguvu, wenye kujifakhirisha mbele ya makafiri, lakini hakuna madhalili kama wao mbele ya Allah, hakuna madhalili kama hao mbele ya waumini wenzao, wanashusha mabawa. Mtume alikuwa vipi? Hii ni picha ya kwanza nimekupa. Mkali, shadidul ba'si, shujaa, jasiri, mpe sifa zote mbele ya makafiri, anaposimama mbele ya msala wake. Abdullah ibn Shikhkhir radhiyallahu ta'ala anhu anasema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimekwenda kwake sallallahu alayhi wasallam, nikamkuta anasali, walijawfihi aziz ka aziz almarjali min albuka, ikiwa mdomo wake unatoa sauti ya kulia utafikiri sufuria linachemka. Vipi ameweza kuyakusanya haya ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu anajua ya kwamba mbele ya Allah hatakiwi akawa mwenye kibri au mwenye kujivuna, anatakiwa awe dhalili, lakini mbele ya makafiri awe shujaa. Ama ukizungumzia Aba Bakr as-Siddiq al-Khalifa alladhi wakalahu Allah Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha kusalisha Waislamu katika maradhi yake ya mwisho. Anasema muru Aba Bakri falyusalli binnas, muamrisheni Aba Bakri asalishe watu. Binti wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha anamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun asif. Aba Bakri huyu ndugu zangu Waislamu ni katika mashujaa sana. Yeye ndiyo aliyowarudisha waliortadi katika dini baada ya kufa kwa Mtume kwa ushujaa wake, wengi akawarudisha katika dini. Lakini sikiliza, shujaa huyu binti yake anasema nini?